Tuko na mdogo wake na Rushaynah, lakini pia ni shemeji wa Marioo. Leo tumekutana naye kwenye The Kid You Know, lakini ni moja ya celebrity mkali kabisa Marioo. Tutakuwa naye hapa, lakini huyu tunafahamu ni shemeji yake. Sasa acha tukazungumze naye tujue mambo mengi aliyotuandalia leo. Mambo vipi?
Fresh kabisa na mzima.
Mzima? Kwanza tuanze kwenye issue ya Rushaynah bwana, ndugu yangu. Watu tulikuwa tujui ukaribu wako wewe na Rushaynah. Ghafla tu tukaona Rushaynah amekuwa karibu na wewe, picha zimekuwa nyingi. Una muda gani unamfahamu Rushaynah?
Rushaynah namfahamu kitambo sana toka nikiwa mtoto mdogo.
Na mlifahamiana wapi?
Tumefahamiana hapa hapa Dar.
Kwa hiyo Rushaynah alikuwepo hapa Dar kitambo sana.
Alikuwepo Dar hapa kitambo, alikuwa ananitreat kama mdogo wake, hivyo nikazoea kumuita sister. Ya ina maana Rushaynah ni dadangu, maana amenisaidia vitu vingi. The way mpaka sasa hivi koti nimevaa amenunua yeye mwenyewe.
Hii koti amenunua Rushaynah.
Ya, amenunua Rushaynah.
Kwa shilingi ngapi alikwambia?
Ameniambia amenunua 450,000.
400,000.
Na 50.
Bwana. Sawa, lakini pia tunafahamu kwamba wewe ni shemeji yake na Marioo. Hebu tuweke usawa huu, na tumeona sasa hivi kuna maandalizi ya harusi ya Paula na tumepata taarifa hizo, wewe pia za kunyapia nyapia unajua mpaka tarehe. Hebu tuambie ndugu yangu.
Kiukweli harusi ya Paula mimi sijajua tarehe, ila najua ni mwezi wa 7. Mwezi wa 7 ndio najua Paula aliniambia kwamba ataingia kwenye mahusiano ya ndoa kabisa, atahalalishwa kama huyu ni mke, huyu ni mme. Unaona, mwezi wa 7. Tarehe ni sio mwongo, sijajua tarehe.
Na unahisi Paula amekuwa yuko free sana na amekuwa na amani na uhuru zaidi alivyokuwa na Marioo, tofauti na kipindi alivyokuwa na Vanny Boy Chui?
Of course yes, kwa sababu Paula sasa hivi ana amani. Kwa sababu gani? Mara ya kwanza kabisa kwenye penzi lake na Rayvanny kulitokea migogoro, umeona, wakaachana, baadaye wakarudiana. Na mara ya pili kuhusu Harmonize siwezi kusema, lakini niseme ukiangalia kipindi chao cha Paula and Kajala ambacho kinarushwa na Zamaradi TV, kuna sehemu moja Paula alisema I hate you Harmonize, unaona? Hiyo ni sana, maana hiyo ninaamini sana Paula kwa Badi ametulia. Alafu kwanza mtoto bikra yule, maana Badi, congratulations my bro. Yes.
Una uhakika gani na tunaweza tukapata ushahidi gani wa kutuambia kwamba Paula bado yuko kwenye usichana wake? Kwa sababu ukizungumza neno hilo umesha prove na wewe yule ni dada yako au ni mtu wako wa karibu. Una uhakika gani kwenye hilo ulotuambia?
Nina uhakika asilimia zote kwa sababu toka niwe karibu yake sijawahi kusikia akiongelea mambo ya mahusiano sana. Anasema tu mimi na date na fulani ila hajawahi kunigusa. Na maana lazima niamini maneno ya mlengo. Na maana hata kipindi tupo shule, I think you know that mimi ni classmate wake. Hata kipindi uko shule, Paula mazoeano ya wavulana alikuwa hana kabisa. Yeah, watu walikuwa wanamuogopa.
Okay, wewe unahisi kwa muda ambao Vanny Boy amekaa nao alikuwa tu anachekeana na kulikuwa hakuna maendelezo mengine kama hayo anayokuambia Paula kwamba hakunigusa? Kumgusa unahisi hakumgusa kwenye nini?
Sasa ndio hivyo kumnanilii. Hivyo hivyo kusema ule ukweli, Vanny Boy hajamgusa. Hajamgusa ule mtoto ya.
Walikuwa wanaigiza.
So anaigiza, unaweza kuwa kwenye mahusiano, unajua sasa kuna mabinti ambao wanasema mimi kunitoa msichana wangu ni paka unioe. Harusi kabisa iliyohalalishwa, unaona? Ina maana sina uhakika hajaguswa.
Kwa hiyo na Marioo hajamgusa.
Maybe kwenye ndoa yake atamgusa, ila kwa sasa hivi bado anamheshimu.
Sawa bwana, hili ni swali ambalo linatakiwa kwenda kwa Toto DJ. Haya anayozungumza shemeji kwamba dada yake hajaguswa. Toto Badi tunavyomjua mtoto wa mtaani ambaye ametoka kule ambako kina Maka wametoka, je, bado kweli hajashughulika kwa Paula? Tuache maswali hayo, lakini kikubwa ambacho nataka tukifahamu leo bwana, tunaona Marioo ametuandalia surprise ya video 4 kali. Wewe unahisi ngoma gani ambayo Marioo anaweza kaua sana siku ya leo
Mimi ngoma ambayo sio kama ninahisi, yani sio kama ninahisi, yani nina asilimia zote.
kwenye performance?
Unaona, Marioo ngoma aloimba na hawa huyu nani Chino Kid. Ya, hiyo ngoma imetisha sana. Yani hiyo
Hebu tupe kionjo chake kidogo tumalize hapo.
hapana, niko out of mood hapo.
Umesema anaua, sasa hata kuijua nyimbo yenyewe uijui ndugu yangu, shemeji yako yule lakini.
Hapana, leo anaua.
Leo anaua.
Anaua.
Okay, la kumalizia labda kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia sasa hivi, huenda kuna kitu chochote.
Bado DM za Wizkid.
Okay. Lakini kuna kitu ambacho nilisahau hapo. Kuna DM ambayo Wizkid alikuDM kwenye Instagram yako na unazo.
Yes.
Wewe na ukaribu wako na Wizkid ulianzia wapi, na tunataka tufahamu mpaka DM amekuDM wewe aliona nini kwako?
Yani tuseme yani hapo siwezi nikajua. Mimi na Wizkid just a friend. Nikimpost Insta story anafanya jana like. Kwanza sio kwamba ile ni screenshot ilikuwa ni nanili, yani ile Ni ya muda sana, imechukua miezi 8 Wizkid ndo anakuja kunijibu. Sio kwamba ni Wizkid kanijibu eti kwamba ni ile pap pap na kunijibu, imechukua miezi 8 kunijibu na nimesonga naye mpaka namba yake ninayo nani ya WhatsApp. Simu.
Una namba ya Wizkid? Hebu tuonyeshe ndugu yangu.
Yes, ninayo. Sina simu sasa hivi.
Ili Watanzania basi ipo kwenye gari.
Simu sijatembea na simu hapa. Simu ipo kwenye gari. Yeah, simu ipo kwenye gari.
Tutaenda kuwaonyesha ndugu yangu ili waweze kuamini.
Haina shida, haina shida.
Watanzania wanapenda ukweli bwana. Si ndivyo ndugu yangu?
Haina shida.
Kabisa kabisa.
Watanzania wanataka kuona hichi ambacho nawaambia sasa hivi Wizkid una chat naye na namba zake unazo.
Haina shida, haina shida. Yaani fresh tu.
Okay, kwa mashabiki ambao wanamwangalia Prince, wewe ni kijana wa aina gani na unajishughulisha na nini? Wenda watu wanakuona tu shemeji wa Marioo, mdogo wake na ndugu yetu Rushaynah.
Of course Prince ni songwriter, story writer, unaona ni hivyo. Ukiachana na hizi mambo za kujuana na wasanii, siwezi kusema ni kwa nini najuana nao, maybe ni neema tu ya Mungu ndio nakuwa karibu nao, umeona. Lakini Prince ni mtu mmoja aliyoko simple, ni actor, ni songwriter, story writer, na maana ni vitu kama hivi hapo. Yeah.
Okay. Hayo ndo alikuwa maneno yake Prince Aye, anapatikana kama hivyo underscore, anapatikana kama hivyo pale Instagram, lakini pia tunafahamu kuna tamthilia ambazo zinaendelea.
Abiria.
Prince yeye anahusika vizuri. Hebu waambie unapatikana kwenye tamthilia gani na una muda gani unacheza hizi tamthilia?
Mimi tamthilia nina muda wa miaka 2. Kuna tamthilia ambayo nimeanza kuonekana ni tamthilia ya Maji ya Shingo ambayo aliandaa Johari Chagula Blandina. Hiyo ndio tamthilia ambayo nilianza kuonekana sana, lakini kuna tamthilia nyingi zinakuja. Kuna moja ya JB inaitwa Vacation. Unaona ni tamthilia zipo nyingi sana ambazo nimeshiriki.
Poa poa, asante.
Asante sana wewe Mwijaku.